Angalia picha, nimeona pia wakazi wa Tharaka-Nithi wanasherehekea kabisa. Twende kwake Gregory Ambeo katika maeneo ya Tharaka-Nithi atufahamishe mengi. Gregory, kwako.
Hisia za furaha kutoka wakaji hapa, wanielezee labda hisia zao ni gani, wanahisi vipi na labda kutoka wakaji hapa wanielezee labda hisia zao ni gani, wanahisi vipi na labda tuko kwa moja kutoka moja kwa moja kutoka eneo la Mukothima ambapo basi ni na hawa wakaji ambao ni wa Marimanti ambao ni kaunti ya Tharaka Nithi anapotoka naibu wa rais wa tatu wa taifa la Kenya, ambaye wanasema kwamba ni furaha iliyo tele, ni furaha isiyo na kifani. Na basi moja kwa moja niweze kuona hawa wakaaji waweze kunielezea labda hisia zao ni gani. Labda tuweze kuanza na jina, uniambie labda hii sherehe labda kwenu ni sherehe aina gani?
Kwa majina mimi naitwa Patrick Noti, mkazi wa Tharaka Nithi. Mimi tuko na furaha sana tukiwa watu wa Tharaka Nithi sababu ya serikali kuu yetu kiongozwa na rais wetu William Ruto kumchagua Abraham Kithure Kindiki kuwa naibu wake, sababu Kithure Kindiki ni mchapakazi abagui, na sisi tukuwa wakazi huku tuko na furaha tele sababu ya hayo maneno imetendekea sisi kama jamii ya Tharaka Nithi. Tuko na furaha mingi, hata sijui tuseme nini, sababu leo tumeona ya kwamba amesafishwa. Kile tunaongojea niendelee kufanyia wananchi kazi, wananchi wa Kenya.
Naam, kwako nakuona pia jasho linakutoka.
Sana sana. Kwa majina naitwa Patrick Mwenda, mimi ni mkaaji wa Tharaka Nithi. Tuko hapa Marimanti Town tukishukuru Mungu kwa sababu mmoja wetu ameapishwa kuwa naibu wa rais. Tuko hapa Marimanti tukienda hapa Nyang'omi Stadium Marimanti. Tunaenda hii maombi imeorganiziwa na mbunge wetu Bwana Gitonga Murugara. Amesema Wanatharaka wote tuungane pale Marimanti kuomba tushukuru Mwenyezi Mungu. Na tunasema huu ni mwamko mpya, ni mwamko wa siasa ambazo hazina ukabila, kwa sababu tunajua Gachagua ameenda nyumbani kwa ukabila na Kindiki si mkabila. Tunashukuru ya kwamba Bwana Rais ameona ni mzuri Kindiki akuwe naibu wa rais kwa sababu Kindiki sio mkabila. Tunashukuru Mungu, ni asante. Tunaomba maombi.
Uweze kusikia sauti za akina mama hapa, labda uweze kukaribia mama, unielezee labda furaha yako labda iko aje ama unahisi aje siku ya leo unapoona kwamba mtoto kutoka kaunti ya Tharaka Nithi basi ndiye naibu wa rais Bwana Profesa Kithure Kindiki.
Asante sana, mimi nafurahi sana. Naitwa Karen kutoka Chuka Igamba Ng'ombe. Leo tumefurahi sana, mkaaji wa Tharaka Nithi County tumefurahi sana kwa sababu mtoto wetu kutoka hapa Tharaka amechaguliwa kuwa naibu rais. Tumefurahi sana kama akina mama, tunajua sasa mambo yetu itakuwa yanasikilizwa kwa sababu Kindiki sio mtu wa kabila, na tunashukuru sana mjumbe wa Tharaka Gitonga Murugara amepigana sana mpaka Kindiki akapata nafasi. Tumshukuru Mungu na tushangilie. Asante sana.
Asante sana. Labda kwako mama, sijui sherehe kama ya siku ya leo labda inafaa kusherehekewa kwa njia gani?
Leo mimi iko na furaha sana. Mimi kwa majina ninaitwa Margaret Karauki leo kutoka Marimanti, tauni ya Marimanti, munini wa challenge ya Intangirite. Ule natanga tanga sana. Mimi ndio mchomu lakini nitangata Kiswahili Kitharaka. Mimi nimefuraha sana kwa sababu ile furaha iko nayo ni Samuel William Ruto, tunamtatia na kapita na tai alichukua mtoto yetu Kithure Kindiki, na tukaona ya kwanza Kithure Kindiki alikuwa hapo. Na Samuel William Ruto akaona watachukua mtoto wetu wa Tharaka Nithi County. Hata Tharaka ikwate ujumbe wa kawaida, tupate nafasi ya kuona kitu ya kutusaidia. Mimi nimefuraha sana, hata Gachagua mimi ntimujui, nimemjua, ni mzuri sana kwa sababu yeye alitusindikiza mpaka hapo. Tunasema asanti. Atikewe iko na kushirika, aiwe na usanti wala Tharaka tunamfikia kura kwa uzuri. Hata yeye atuchukue tuli antu mzuri. Atupanyie kazi bora tunampanyia. Tupanye kura, watu wetu wapate kura, tupate kitu ya kukula na kukunywa, hata Marimanti inue. Mimi nimesema asante.
Asante. Asante. Ama kweli basi kama ulivyosikia hizo ni sauti za wakaaji kutoka eneo hili basi la Tharaka Nithi wakihisi kwamba basi ni furaha ya kifani, ni furaha isiyo na labda kipimo, na ambayo wanahisi kwamba basi hii ni sherehe ambayo inafaa kusherekewa kivyake, kwani Kithure Kindiki kutoka eneo hili basi ameweka historia ya kipekee kuwa basi wa kwanza kutoka eneo hili kuchukua nafasi ya hadhi ya juu zaidi kutoka eneo hili. Basi kutoka hapa tuweze kuelekea upande wa Kisii. Crispin pale ulipo, sijui unanisikia na wakazi kule upande wa Kisii wanasema vipi?